Kuna ile analogy fulani ya psychology walikuwa nasema how they put monkeys into one place, wakatandika monkey moja.
Asipande juu kuchukua.
You know that analogy? So wewe unaweza sema that analogy inaweza apply to watu kama akina KJ, akina Mohamed Ali. Francis Gaitho pia alikuwa anakuja na that same narrative ya kusema ati nataka kwenda kwa parliament ni wapigani kutoka huko ndani. I was like, ah, get the fuck out of here, man.
That's bullshit.
Una get Francis Gaitho, wacha since tunaongea juu yake, wacha niseme tu that guy, to be honest, alifanya ni fall in love na politics, you see, to a point that I actually want to vote next time. Kitambo nilikuwa nasema sitaki kuvote juu what's the need, wataenda kuiba, but nikajua hata hiyo mentality yangu ina affect wase wengine. Where he lost me akisema ati nataka kwenda kuwapigania huko, because the thing is, I believe you cannot solve a whole rot ukiwa we solo. It will consume you one way or another, na hiyo kitu ni psychological, sio?
If you're fighting from inside, then it's because you want to take over the same system. You don't want to change it. You want to take over and wewe ndio earn. Because if you want to change the system, you won't fight it from inside. You'll fight it from outside. Then it's hiyo winning yako ndio ita create betrayers from inside. The winning logic ndio ina create betrayers. Wale wanakaa wanaona, but huyu mtu ana make sense. Huyu mtu ana make sense. Before you know it, then now you are getting people from inside to help you fight. But si ati you send someone to go fight it from inside aje. If you're fighting you from inside, we are getting your person from inside.
Got it. Na atasuppressiwa one way or another.
Ni wenu, huo ni wenu. But ile moment tu unapata mtu from our side ati anasema acha niende kule, ati hiyo kutuma maspy. No wonder unaona maspy, spies don't own their lives. Unapata, we are sending you inside there if, hey, bro, in case of
Tunakutoka.
Tunakudead. Tunakutoka unaenda wapi? Tunakudead, like wewe hauna life. Unaona? Like it's strict, like we are not sending you inside there with a sane mind and freedom ati to go fight from inside and be a leader. Kwani mnatupima aje? But if you want to fight it from inside, then you who is fighting outside, make us believe that your fight yako nje it's better than this. We start crumbling from inside ourselves.
Lakini though amefanya something big in the football scene, sio? Naonanga ameenda Morocco, sijui ameenda wapi.
Alikuwa FKF.
No, before even that, si as in kuna time nimechikia kwa na maofficial, so and I think he has
Alikuwa He was among, alikuwa so big. I haven't looked much into him. But chenye mi naweza sema ni amefanya major sana kwa football industry ni kuexpose. Hey, Gaitho amefungua watu macho. Like hiyo siwezi mnyima. Mi ni hiyo part ya ati fighting from within. Anyone who tells me that, muangalia niko like, bro, hiyo ni politics.
No, to be honest, pia hiyo ni politics kwangu.
Hiyo ni politics, bro.
I was like, ah.
And I would respect it because now you've decided you want to go play the game. Unaona?
But you would not buy it. There's a difference.
Me, I won't buy it, but you, if you want to go play it, then play it. Like Nas, if we are playing the game, Nas, we are playing the game. No hard feelings. Usilete feelings kwa game. Usiwahi leta feelings kwa game. So if we are playing the game, just play the game. Na uwe jiulize ni game gani unacheza. Kama ni game ya politics, bro, play the game ya politics. Usiende kule ati unataka kwenda ati wewe ni mtruthful. Bro, tuache kupimana bwana. Unapata utaingia kule urealize kumbe hii ni koti ya kutoa. Hiyo chenye ulikuwa unasema ni koti ya kutoa, ihang hapa, haya ingia.
Vaa hii sasa, hii ndio ya huku. Politics is a dirty game. There is no day utakuja uniambie ati mbona Yesu time alikuwa hapa, mbona hakujoin politics? Or hata huyo Muhammad, mbona hakujoin politics? Na hiyo power yote alikuwa nayo, mbona hakujoin politics?
Because as in, that wasn't the purpose, technically.
That wasn't his game.
Okay.
Mbona Bob Marley hakujoin politics?
That was an artist.
What do you mean? Nah, that nigga stopped nini violence in Jamaica. As in, that nigga had so much power. Unapata?
Influence.
Ni mtu si angeamua yeye nataka kuwa president, watu wangekataa.
Of which, by the way, hebu acha nikuambie kitu na napenda ku throw this out there, na bado Fresh alijaribu kuniconvince kiasi, wacha nikuulize wewe. I don't believe artists wanafaa kuwa politicians ama comedians ama tuseme tu anyone in the creative scene. Kwanza wacha nitumie tu Bobi Wine vifiti. In a one case scenario, if Museveni aseme anaachilia power na Bobi Wine ashinde hiyo stuff, niko sure Uganda itadunda design ingine hakuna. Bobi Wine is an activist. Unaget? Ni sawa, as in I admire what he has done.
Kwani Museveni hakuwa?
No, Museveni is, as in, he's an activist as well, unaweza isema hivyo. What I'm saying is Museveni akona accolades ya kurun a country.
Alitoa wapi? Si ni venye tu Bobi Wine anaweza nini tu.
Bro, come on, Bobi Wine, come on bro, let's just talk facts hapa. Bro, there is a difference. Unacheki, if a person akiwa in the head of military, akuje a overthrow ule jamaa alikuwa pale and he takes the lead. Huo jamaa akona at least the accolades of being a leader. One, uko na military,
From a military point of view.
of which every country, no problem from, I get you, but every country ina depend on what?
But not every leader.
Security. And hiyo lazima uinvolve a military personality one way or another. Prezo si ndo ana making hizo decisions za
Again, country yetu hakuna time military anakuwa president. As in, military can have whoever it will be having. It is just waiting for whoever will be put there on the seat for them to submit to.
sijakataa. Where I'm going is it's all about the image. What I'm trying to say, the thing is, Bobi Wine, I think amekuwa a good thing. Vile tu umesema vile Bob Marley amefanya. Bob Marley alileta two oppositions wenye walikuwanga na anaitwaje, wenye walikuwa na beef, na akawaleta into one concert na akawaambia ni aje, hebu reconcile. That's influence. Na music ili play a part. Well and done. Hiyo naamini hiyo ni kitu inaweza happen. However, I don't believe you as an artist unaweza toka hapo kwote ufike kwa prezo. First of all, Bobi Wine amepata any other city isipokuwa prezo? I'm just asking. I'm grey.
Sijui.
Unajua Dante? Okay. Wacha tu hata tusiende that role. Tuseme tu ameanda tu akaangukia hapo, nothing. Besigye, at least Besigye alikuanga his doctor, at least anajua information networks, blah blah blah. You see? But the point is, Bobi Wine akiingia tu, I don't believe artists ama creatives wanafaa ku run for political office. That's what I, especially wakitumia their clout and stuff. I don't believe that can happen. Ama I don't believe it's optimized for them.
Mi naweza iweka, if you are still a creative, be a creative. But a politician doesn't, anyone can be a politician.
Nataka kukuuliza one final pivot before we call it a day. History ya healing, you have made it your arcing theme of your content, sio? Na ni kitu fulani nilikuwa nataka kukuuliza. Saa zingine msee akijam, unaget, is it advantageous? Ama okay, tuseme nataka kuistructure, wacha nijaribu kuland.
Akijam.
Msee ako na build up ya trauma na amepitia through all the phases of grief and everything. Imefika point, yani kuna ile emotion fulani tu anajam about the situation, ashakubali, ashakuwa sad about it, saizi amejam. Kuna one narrative nilisikia watu wanafaa kufuel hiyo anger, and another narrative inafaa inaniambia ati hiyo anger inafaa kutulizwa, but this narrative that is pushing for you to fuel that anger Ni kitu unaweza tumia as an anchor kukupeleka in one direction. The other one is pretty much, oh, forgive, forget, it's weighing much on you. You understand? However, the one I use, yani kunipropel kuamka asubuhi, is the fact that, bro, nimejam. Tunaongeanga na boys wangu fulani anaitwa Ayub, anasema, "Nasir, hawa watu hawajui vile tumejam, bro. There's a reason tunaamkanga asubuhi, hawajui vile tumejam." You understand? Now I've used anchor kuchannel a certain energy that inaweza nisaidia, yani kuwa motivated. So in the process of healing, naweza sema naweza postpone the healing aspect. Wacha ni jam nifike point yangu, nikifika point yangu, if this point was supposed to give me financial success, nikifika hapo maybe possibly ndaacha kujam, alafu ndio nianze kuheal pole pole.
Well, purpose ya healing is to have a bigger picture in your life. Hiyo ndo purpose ya healing. 'Cause ukiheal, then everything you'll be doing itakuwa ni long term. Like decision una make unaifikiria ki long term. Hautakuwa hufikirii tu yani kiwewe or hufikirii ki emotional. So hii tuseme tuna postpone healing alafu unataka kutumia hii energy kufanya kitu alafu mpaka ile kitu ita happen alafu ndio heal. You will not know even how to heal hata ukapatiwa hata ikafika. Because wewe utakuwa umezoea life yako ni lazima ukuwe na hii energy ndio uichannel. Because ukiheal hii energy haiko. Unaona, lakini sasa before heal ni lazima ukuwe na hii energy, lazima ukuwe na hii energy ndio ichannel ikuwe huku. Lazima ukuwe na hii energy ndio ichannel nifanye hii kitu. But it's not long term because you won't be able to sustain replicating that energy naturally. You'll burn out. Then when you burn out, you'll have to seek external ways to jumpstart it. So either you'll be bitter, utajipata unakosana tu na watu, so that you can always be proving a point because you'll be using that energy to channel it. Na utapata watu kaa ndio wanawin, wanawin, alafu wanakuja wanapotea tu once. Because itafika time ucrash. Buda kwani unataka kukosana na kila mtu.
Zi.
Unaona, so utakuja ucrash. So healing, for healing ni unapata if you're going through a certain phase, una feel hiyo anger. Kama ni anger imekugonga ya hiyo situation. Kama saizi pengine ni like buda saizi nimejam, nataka kuonyesha watu yani ile kitu niko nayo. Feel it. Iko tu sawa kuifeel it juu uko kwa hii phase. Then onyeshana hiyo kitu uko nayo. So kila siku ukiifeel itakuja inafika time mpaka kuonyeshana watu kitu uko nayo inakam sa natural. It doesn't have to be fueled. Because anytime hiyo feeling ya anger inakuja, unaifeel. Uko ile, buda umekasirika, nimekasirika, lazima hapa tu, yani unajitoa tu sasa, lazima hapa ni win, lazima hapa nifanye hivi. So it's not out of anger. Then so unajipata unakuwa na clear mind.
Is it necessary though?
Very necessary.
So hiyo kujam at least kama iko harnessed properly na iko channeled properly. So now wacha ni kubring now back to where I was landing. Hiyo story we umeheal, but mi story ya Rogue Radio, bro, mpaka leo I'm like, what if you guys don't, sijui kama una get ndo kwa maana zin one or another nimejam, na apparently kwa hiyo kujam yangu I've made corrections, you see? Nimemake corrections in a way that I was like, okay, fine, hase walimess up, fine, if I'm supposed to do your blunder tena itakuwa shida ni mimi, you see?
But unaona hiyo siku jam Nas. Hiyo ni kulearn. So wewe basically you are taking an ability that you have and mudding it with anger. You have an ability of adapting and learning.
But we bado umejieka victim. Uko like, mi sitafanya hii kitu ikuwe vile. So now you are basing the standard of whatever you are building into something that didn't work. So hata hii ikawork inakuwa part 2 ya what you think should have worked, but yet it is a new thing. So ni ile tu wewe sasa unafaa you're not supposed to go beyond your ability and start getting emotional. Unafaa kustick to your ability that, hey, unajua nini, nafanya hii kitu kwa sababu tushaifanya hivi na hivi ilifail, so sahizi naifanya hivi because even though maybe I don't know the answer to how this will come out, I am sure if we do it this way it will fail. Unaona? So hakuna anga. So you build a new thing yenye una flow nayo hapa. Ikifail unajikumbusha, kuna kule tulikuwa tuna fail na tunaendelea kufail. Sahizi nikifail immediately, tuna learn hapo hapo immediately na tui correct it, tusonge. Then before you know it, you'll build something that isn't a comparison. So hapo unakuja una realize Rogue was actually attachment.
There you go. It was actually attachment. It was an attachment to an idea that was so good that tungekuwa wa kwanza kwa space kuifinesse.
Yes, unaona sasa hiyo like ni ile, na ukiangalia
It was actually, now that you think about it, wacha ni articulate attachment to not even the space, it was attachment to the idea of what it could have been, not what it was. So saizi actually we are dealing on the fantasies, bro.
Because Nas, mi nakwambia
I'm fucking mad about fantasies.
bro, tunge hack Rogue Radio, hatungekaa. Unajua, because we were not ready, we were not ready. Hiyo kitu inge hack, we were not ready. Either tungekosana, tungeuana. Yani kuna positions zingine zenye una hack unapata watu hawakai. But ukiona zile vitu zimekaa, ni kitu it started from somewhere. Huyo mtu alitoka huko akaendelea na the same same idea, but sasa not with the same mistakes. Ikaendelea tu hivyo till it morphed into Facebook, Twitter. Yani angalia zote, it started, it failed. The idea, ukiangalia the previous idea, then unapata watu wanabaki kwa hiyo memory. Ati, we had this idea, oh, hii time yetu tungefanya hivi. Hiyo kubaki kwa hiyo memory, it is limiting you to think wider beyond that memory, because tushapita huko.
And the same thing that happens to heart pia, wale wasewezi pass their trauma. Ina happening tu hivyo, sio?
Kama yani if you don't cross your trauma, then you remain with the personality of a certain face.
God damn it.
Kama ulikuwa face fulani ya anger, and then hiyo face ya anger ukadevelop naso ukakuwa hardcore, ukakuwa yani buda hushikiki, yani wewe ndio yule msee, alafu anger iishe, bro, you're supposed to drop that personality. Unajua? Because that personality was for hiyo face ya anger.
Haufai kuibeba on this other face.
On this other face sasa Nas unaenda kukaa na watu hata hawataki kupigana. Watu ni kubonga, ni do, tunaingia ni maflight, tuko okay. Meetings ni online kwa sababu si ati niko na ofisi mahali. Mi niko on the move. As you know, umeingia level nyingine. Hiyo level ukienda na hii hardcore, you won't be communicating with those people.
Yeah, you're right.
Watashangaa hii hardcore ni nini, hii ni nini. You have a good idea but you don't seem to fit that seat. Unaelewa? Juu ni nini hiyo machungu uko nayo? Hapo ndo unapata sasa, unapata watu wanakuja wanakupatia business ideas based on ile character unaonyesha ya ile face. Unashangaa, najua yenyewe kitu unaletea, but hiyo ya idea yako bado na feel ni ndogo kwangu. Kwa nini? Juu hapo ndo umejieka, bado uko na hiyo character ya the other face. So inafaaga kudropiwa, then now uingie hii new face, ujue si ati unaenda unapata character or una come up na hiyo character hiyo siku. As the more una live hiyo hii face, character ina develop ya hii face. Unaona? So ukirealize hii face utaki mazoeano nini nini, uta develop character ya tightening more of your boundaries. Boundaries zinakuwa more tighter than they were before because hiyo ni character ya hii phase. Once you are done with this phase, everything is built, nini nini nini, umefika maybe level tena nyingine, una drop hiyo ya, unaona? So unachukua personality as you climb. Hapo ndio mtu hata akikuwa kando na kuangalia anaona yenyewe msee ana grow. Hadi yeye mwenyewe haizi kama ilikuwa tunakaaga tunacheza na wewe pool hapa. Buda, hiyo siku kuja kucheza pool, buda, hata sitaki unipatie do. Wewe kukuwa tu hapo tu nichukue na wewe picha, unisainie kitu. Hiyo tu. Kwa sababu ya venye anakuona, like as in ukisonga. So characters zinafaa kuwa zinadropiwa hivyo. Si ati wewe unataka kutoka kule tu uliwin kule na character hardcore. Umekuja hadi huku juu wewe ni hardcore, uko hardcore hadi mahali mtu anaweza kutolea gana kumade. Wewe umetoka mahali ulikuwa unaingia vita. Umefika table yenye buda hii kelele mingi ni ya nini? So I feel alafu healing si ati una heal. Healing ni daily, ni daily. So no wonder nilisemaga the other time tukiona DNA. Na feel healing inafaa kuwa a must for everyone. Like everyone has childhood trauma. We are realizing right now there's a generation that parents brought up their kids without knowing why they are doing it. They were not there, ilibidi wameingia maofisi, watoi waliraisiwa na mambochi na mashule. But there's a lot of childhood trauma going on yenye ni muhimu healing ifanyikie kila mtu.
Yo, shukran. Ah, motherfucker.